In today's trail that started in Rumuruti and Nanyuki towns in Laikipia County, Azimio la Umoja presidential flag bearer Raila Odinga, alongside his running mate Martha Karua and a host of leaders allied to the coalition, sought to woo voters in the vote-rich central Kenya as the country inches closer to August 9th.
Rumuruti oye!
Deputy President William Ruto, who solely showed up for the Tuesday presidential debate, coming under sharp criticism for what Odinga says he failed yet again to pass the integrity test.
Jana alikuwa yeye anakanusha, ndio sababu nilikataa kwenda kuongea na yeye. Kasema mimi siwezi kwenda kuongea na kufanya debate na mwizi. Sasa jana yeye mwenyewe alijifungia goli katika goli yake, alinifungia mimi bao katika goli yake, nimepiga peke yake.
Ukiulizwa jina unajibu Uhuru. Ukiulizwa mipango ya maendeleo unajibu nani? Wacha baba akuje amjibu kama kiongozi ile mipango yote tuko nayo ndani ya Azimio la Umoja.
Their sentiments echoed by leaders who accompanied them to the region, calling out the DP for hypocrisy and lack of knowledge of what ails the country, even after serving for 10 years as the country's second in command.
Hapa Laikipia na gavana yuko hapa, Wakikuyu wanauawa kila siku. Kama anapenda Wakikuyu, kwa nini hajasafirisha askari?
Wamevunja uchumi wetu, wakachukua na kazi zetu. Sasa my friend, in the name of God, chukua pension yako uende, aende.
Akitaka kupimana nguvu na Uhuru, Uhuru anastaafu na siku 13. Waende pamoja wakapimane nguvu huko nje, awache baba na mama.
The Azimio leadership once again asking the Mount Kenya residents to vote in the team that has for the longest time fought for Kenyans, even when they were not in government.
Ukiona mtu ameiba kwa serikali, ujue amekula chakula yako, amekula kazi yako wewe kijana, amekula madawa na amekunywa maji yako, hata barabara ametafuna.
Nani ametetea nchi? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta multi-party? Nani ameleta devolution? Nani alileta katiba mpya? Nani alisema Kibaki tosha? Niseme nisiseme?
While in Nyeri, Odinga promised the region of continued development even as President Uhuru Kenyatta exits government, with a promise to focus on infrastructure and health sectors.
Mimi ni mhandisi, ni engineer. Nitaangalia mambo ya barabara inafanyika vizuri, mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya viwanda, yote mimi nitaangalia, na mtaona kama Kenya inakimbia.
Exactly 12 days to the polls, the Azimio la Umoja One Kenya coalition is traversing the country to bag the last vote. Today, Deputy President William Ruto coming under fire from the coalition for what he says he failed terribly during the presidential debate. Kamau Mwangi, K24, from Ruringu Stadium in Nyeri County.